Maturity is understanding that there are some things I do not place on men. I put them on God. Shida tuko nayo ni kwa sababu expectations zetu nyingi tumeziwekea wanadamu. Na wakati unawekea wanadamu, wanadamu watakufail upende usipende. Leo atakuwa sawa, kesho atakuwa sawa, siku ya tatu atakuangusha. They will always fail you. Kwa sababu mwanadamu hana the capacity to handle you. Ndio maana unaweza kuwa na mtu mwenye umeenda ukasema huyu ninampenda mpaka kifo kitutenganishe, lakini that same person is going to hurt you. Because it is in the nature of people. So nikiweka tumaini yangu, amani yangu, furaha yangu kwa watu, I will always be disappointed. Ndio maana we come to church, there is no more joy in the house of God. Why? Daudi anasema nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. But is it the same today? Je, iko hivyo kwa kanisa la leo? Are we happy to go into the house of the Lord? Ama unasema ninaenda lakini asha sinikalishe na ule dada fulani ule simpendagi, nasikia roho yangu. Bwana Yesu asifiwe. You come to church unajiuliza leo sijui ndatoka na kesi gani huko. There is no more happiness in going into the house of the Lord. Kwa sababu instead of putting our focus on God, we started putting our focus on people. Na wakati tulichange, tukatoa kutazamia Mungu, tukaanza kuangalia watu. Ndio maana siku hizi church haibambi. Haitakubamba. Kwa huko kwenye unaenda kuna mtu amuelewani. Kuna mtu mwenye una feel huyu ndo angekuwa rafiki yangu, nilienda nikamwambia siri yangu, akaenda akaambia mwingine. So huyu mtu ni hayuko trustworthy. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati una keep dependency yako kwa Mungu, you will never be failed. God will never fail you. Bwana Yesu asifiwe. So maturity is understanding that I should work on my character and I should also work on depending on God.